Waisha basi hiyo pesa ndugu yangu. Sasa unavyoichelewesha ndio inakueja. Nataka niwapelekee wale wa jamaa wanalalamika hela zao. Wanalalamika. Wanalalamika hela zao. Oya, ngoja ngoja. Kata kwanza simu mara moja. Kata kata na kucheki na kurudia.
Habari Yohana.
Safi, vipi?
Safi, nakuona mdogo wangu.
Nipo hapa.
Hii mdogo wangu, mbona una roho ngumu kiasi hichi?
Na roho ngumu?
Mbona unajionaje sasa hivi?
Kivipi yani na roho ngumu? Kivipi yani na roho ngumu?
Hivi umesahau ahadi yako hii kwamba ukipata maisha utakuja kunisaidia mimi dadako. Umesahau. Lakini sasa hivi nakuona tu mwenyewe unatamba na magari nini kama hivi.
Kwanza dada, afadhali mimi na wewe leo tumeonana. Kwanza umejuaje kwanza kupitia hapa? Afadhali mimi na wewe leo tumeonana. Kwanza simu zako za kunipigia kila siku mimi nimechoka. Maana kila simu ukipiga ni simu ya matatizo tu. Sasa sikia nikwambie kitu. Mimi hapa hivi sitaki kukuona. Ondoka.
Siondoki. Wewe unataka kila mtu ajue mimi ni nani? Unataka kila mtu ajue mimi ni nani? Siondoki.
Hivi unataka jamii hapa hivi ianze kunifikiria mimi vibaya juu yangu mimi na wewe? Nimekwambia ondoka.
Au matatizo unayosemea. Unajua mimi kipindi nakulea wewe nimepitia matatizo mangapi? Leo tunakuja kuniambia eti wewe matatizo. Mimi na kitu nakulea wewe, unajua nimepitia matatizo mangapi? Au hilo ulifikiri? Siondoki.
Sister, ondoka.
Siondoki.
Eh bwana, nitakuvunja vunja, ondoka.
Niondoke. Kwa hiyo wewe unataka kwamba hii jamii yote itambue mimi ni nani? Unataka hii jamii itambue mimi ni nani?
Umesikia sister, nikwambie kitu? Binadamu hawezi kuibadilisha pesa, bali pesa ndio inayembadilisha binadamu.
Kwa hiyo umebadilishwa na pesa hapo ulipo. Umekuwa na jeuri sasa hivi. Umebadilishwa na pesa. Si ndio?
Hivyo sister, unaelewa nachokiongea? Nimekwambia ondoka hapa hivi, sitaki kuona.
Siondoki.
Sister, ondoka.
Siondoki.
Sasa ngoja nikuijie sasa hivi, unataka utaki kunielewa, si ndio? Hautaki kunielewa, si ndio? Ah, toka toka toka, ondoka ondoka. Unanuka kwanza, unanuka nuka tu.
Yohana, huyo nani? Yohana, nakuuliza huyo nani?
Kwani hujui huyu ni nani wangu mimi?
Nini maana kukuuliza huyo nani?
Swali nakuuliza, kwani hujui ni nani wangu mimi? Wewe hujui ni nani wangu mimi?
Yohana.
Unaniuliza?
Yohana, nani huyo? Kwa mara nyingine Yohana, nimekuuliza nani?
Na mimi nakuuliza hivi, kwani unavyoona huyu hapa ni nani wangu huyu?
Sawa. Huyu ni dadako. Pamoja kuwa huyu ni dadako, amekulea wewe mpaka leo umefikia hatua hii. Lakini wewe leo umekuwa mbogo juu ya dadako. Unamfukuza kama mbwa. Yohana, mali ulizozipata ndo zinakuchanganya. Zinakuvuruga ubongo, unasahau kuwa kwamba una ndugu yako. Na isitoshe mko wawili tu katika hii dunia. Ingekuwa 10, ingekuwa 5. Yohana,
Sikia nikwambie kitu brother. Huyu sister anachokifanya yeye, kila simu yake akipiga, yani simu ya matatizo tu. Hajawahi kupiga aseme leo ngoja nimsalimie kaka. Yani kila akipiga simu ni simu ya matatizo tu. Sasa sikia nikwambie kitu brother, mimi kuanzia leo na huyu sister nimekata undugu. Yani mimi huyu sio ndugu yangu tena.
Kwanza ndugu gani ananuka, yani ananuka kaja hapa hivi, cheki alivyonichafulia gari yangu hapa hivi. Yaani imejaa vumbi tu, ndio nini sasa hiki? Simtaki kwanza leo mimi kumuona. Nimekata undugu. Simuhitaji tena. Tena bado msimama simama hapa, ondoka. Wa nini huyu?
Basi. Basi Yohana, basi. Yohana, hakuna laana ambayo inamshika mtu kwa haraka sana na kwa uwepesi sana kama kumkataa ndugu yake.
Sasa sikia nikwambie kitu brother. Hapa hapa nimetoka kumwambia kitu, nimemwambia hivi. Binadamu haibadilishi pesa, bali pesa ndio inayobadilisha binadamu.
La, kwa hiyo pesa imekubadilisha.
Ondokeni, sitaki kuongea sana.
Pesa imekubadilisha.
Ondokeni, sije nikawaitia polisi hapa. Ondokeni, sepa.
Yohana.
Ondokeni bwana.
Yohana.
Oya, brother, toka toka toka, tokeni tokeni. Brother, naona unanuka nuka tu, unapaka hata perfume, unashindwa kupaka hata perfume.
Ndala iliyotoboka nyuma kama istiri kisigino.
Sikia nikwambie kitu brother. Huyu yu sisteli nimetoka kumwambia kitu hapa hivi. Nimemwambia hivi, binadamu haibadilishi pesa, bali pesa ndio inayembadilisha binadamu.
Ukishindwa kutofautisha kati ya kalo na kaburi, kamwe huwezi kutofautisha kati ya tui la nazi na maziwa.
Tokeni bwana hapa hivi, nitokee, mnanuka nuka tu mnakuja kunisumbua mimi hapa hivi.
Kila la heri ndugu, maisha umeyapatia.
Ah, na wewe nenda kayapatie, utaokota dhahabu njiani. Si hamna hela ndo maana istiri kisigino. Ukiwa na hela unafikiri utavaa ndara iliyochanika nyuma ukiwa una hela. Ukiwa na hela huwezi kuvaa ndara hivyo, mnakuja mnanivuruga vuruga tu.
Kila la heri kaka, maisha umeyapatia.
Kuna hela nilikuwa nakusubiria, alafu nyie mnachanganya mimi nyie. Mtakuja kwa vuruga vuruga mimi. Cheki mlivyochafua gari yangu hapa. Watu mnakuja mnanuka nuka tu. Pumbavu. Shani vuruga vuruga kwanza.
Unajua kwa nini nimekuita hapa? Nataka nikufumbue macho na nikuzibue masikio. Hicho chama cha Kifrimason sio chama unachokijua wewe, bali ni chama cha kichawi kama uchawi mwingine, na wametumia jina hili la Freemason ili kukuza chama chao. Hivyo basi, una mawili kichwani mwako: uache chama ili urudishe mali zao, na uendelee ili upoteze vizazi vyako. Shtuka kijana, muda bado, acha tamaa.